Kwambia hesabu sasa hivi, si raundi ya kwanza ishakwisha. Hesabu baada ya mechi tano nakutana na yeye. Kwa hiyo atafute uwanja popote pale. Ile gusa twende kwao itawakuta. Na ile ilitokea jana nimeiangalia Uingereza, nimeiona.
Akiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Hapo jana tukaishuhudia Young Africans ikiibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya klabu ya soka ya Fountain Gate. Nianzie wapi mzee wangu?
Unapotaka.
Popote pale. Tuanzie hapa kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Tuanzie Singida.
Tuanzie kwa Singida eh?
Haya.
Wao wanachokisema ya kwamba tawi lenu limefungwa na mnyama Simba. Mlipeleka ahadi ya milioni 100, mnyama kaipeperusha milioni 100 irudi tena kwenu. Matarajio yenu alikuwepo ni nyinyi kwenda kusimama katika nafasi ya kwanza ndani ya ngwe ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mmefeli wapi hapa?
Nani alisema kwamba tumepeleka 100?
Eh?
Nani alisema kama tumepeleka 100?
Sasa ahadi mashabiki wa Simba wenyewe wanasema mmeahidi.
Nani aliahidi kusema kwamba amepeleka 100 huko Singida?
Eh?
Yanga au nani?
Singida wao waliahidiwa milioni 100.
Na nani?
Ila kinachokuja wakasema ni kama zimetokea upande wa pili hivi kwa upande wenu.
Sikiliza, hayo ni maneno ya watu na yanaongelewa kila siku, lakini mimi nilikuwa naomba bodi ya ligi watu wa aina hii wawe wanawapa adhabu, sio wapelekwe serikalini, wanapewa adhabu kwa sababu watakuwa wamezoea. Witness ya kumjua mtu kapeleka kitu, uwe na uhakika, uwe na ushahidi. Umeona hiyo? Nakumbuka kuna mechi moja sijui kwa Prison, sijui na Yanga, sijui na nani ile, kuna mtu alisuasua kuambiwa kwamba aende akatoe ushahidi kwamba kweli ilitolewa hela, akashindwa, akasuasua. Kwa hiyo hawa watu wa aina hii wanapoachiwa achiwa inakuwa mashaka. Umeona? Weshasema kwamba Yanga katoa hela, weshasema Yanga anatumia sindano, lakini bodi ya ligi imekaa kimya. Haiwafuatilii hawa watu waliosema hivyo, ushahidi uko wapi na ilikuwaje? Wakapimwa wale watu kweli walikuwa wanatumia hivyo vitu? Hamna. Kwa hiyo wewe wakisema kwamba Yanga katoa hela kapeleka kule, huo ni mtoto tu.
Wenyewe muamini.
Sisi hatuwezi kupeleka hela kumpa Singida amfunge Yanga, amfunge Simba. Sisi wenyewe tunamuweza tumpe Singida nani?
Nyinyi mnamweza nani sasa?
Simba tunamuweza sisi, na uhakika kwamba pointi zetu tatu anazo. Hivyo hivyo nakwambia hesabu sasa hivi, si raundi ya kwanza ishakwisha. Hesabu baada ya mechi tano nakutana na yeye. Kwa hiyo atafute uwanja popote pale. Ile gusa twende kwao itawakuta. Na ile ilitokea jana nimeiangalia Uingereza, nimeiona. Gusa twende kwao niliiona jana Uingereza. Liverpool hapo kwa wanapiga. Wamepigwa watoto ndani ya mji wao town. Gongo 5-0. Sasa Yanga kakosea nini? Alichokosea nini? Timu kubwa zote zinamaliza na magoli mengi.
Simba
Simba sikapata kimoja tena cha kufunikiwa puu. Vinginevyo ingekuwa hatari.
Cha kufanyaje?
Kufunikiwa hivi. Yule cheupe yule kafunikiwa, si refa anaitwa nani yule? Lawi kawafunikia puu. Msiazilike wazee. Umeona? Lakini walikuwa washakwama. Nakwambia ukweli.
Kwani makosa yalikuwa wapi? Maana mimi naliona ni dhahiri goli kabisa kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma.
Sasa wewe mimi sizungumzii goli. Umeona? Wewe yule karuka. Na faulo zinaonekana kwamba ukiruka mtu akikuwekea mwili ina maana yeye ndo anaonekana kafanya nini?
Umemwona, lakini pale Spear alimkataa kabisa.
Haya tuache haya, goli wamepata. Goli wamepata.
Na la Kibuleni si goli.
Silishakubaliwa. Goli wamepata. Lilokataliwa sio goli. Lilokataliwa sio goli. Lilokubaliwa ndo goli.
Turudi huku sasa. Jana umewaona Young Africans.
Usiwaseme hivyo, sema gusa twende kwao, umewaona jana? Hebu jaribu kuongea hivyo kwanza. Kwani ulimi haufai? Mimi mwenye mapengo hapa naongea.
Siwezi.
Unaweza bana.
Nisemaje?
German football, gusa twende kwao.
Aya, German Machine umemwona jana.
Ndo nakwambia wale ni kawaida yao Yanga. Kupotea tukopotea sisi kwa mechi tatu mfululizo. Wangepotea Simba ndo wangekuwa wamepotea kabisa. Na yule kocha asingekuwepo. Mimi nakwambia hivyo. Yanga iko sawa. Mistake ndogo tu itokea, na kama ukiamini kwamba iko sawa, angalia mechi ya ngapi jana? Toka walipokaa sawa, mechi ya ngapi jana? Eh? Achana na maneno maneno haya ya nini ya vishabiki viuchwala. Oh, sijui kafanyaje, sijui kafanyaje. Anakubali refari ndo goli. Na ninasema sasa hivi watakachofanya wao ndio tutakachofanya sisi.
Wakinunua tutanunua, wakifanyaje tutafanyaje, wakicheza mpira tutacheza mpira mpaka mwisho wa ligi itakuwa.
Sasa mpaka ligi ikiisha, si bingwa Simba.
Nani bingwa? Nani?
Simba bingwa.
Ubingwa unaupata?
Si yuko juu bwana.
Yuko juu, si pointi moja. Ligi ishakwisha, ligi ishakwisha.
Ila nani yuko juu?
Ah, tuite corona basi ishe. Mabingwa wawe nao. Corona ije iwe mabingwa wawe wao. Sasa nisemeje mimi? Sisi ndio tunachoongea.
Corona shu Simba bingwa.
Tuilete corona kutoka Ulaya. Yaani ligi isimamishwe, mabingwa wawe wao. Au wewe unasemaje?
Kwa dalili za kuwa bingwa nyamu waone.
Mimi nakwambia tena leo. Nilikwambiaje siku ile? Una kumbukumbu?
Simba kwa bingwa.
Haiwezekani. Ikiwa bingwa, nimekwambia ikiwa bingwa njoo chukua 10,000 kwangu ukale kuku na mpenzi wako. Bingwa Yanga. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Ukweli nakwambia.
Mashabiki wa Simba wanachokidai hapo
Kwa sababu ninachokwambia mimi, sisi kama tutaenda hivi hivi pointi 3 wanazo wao.
hivi,
Za kwetu sisi wanazo wao.
wao wanachokidai hamjapata kipimo sahihi.
Hatujapata kipimo sahihi cha nani?
German Machine hajapata kipimo sahihi.
We brother, sikiza nikwambie, hao wanasema mashabiki wa mtaani, lakini wenyewe wale Simba wanakwambia Yanga wamerudi.
Yanga Simba.
Hiyo Yanga sindano si wanaongea wao? Kwani misindano hamna duniani? Si wapige na wao. Hapo waone waguse twende kwao, hata kama watafanya hivyo. Sindano si zipo? Wapige na wao alafu tuone wanagusa hivi. Brother, mpira ule aliocheza jana nini? Liverpool ndo mpira aliocheza Yanga.
Kacheza na nani?
Si wacheza mpira wale 11? Kwani wacheza wangapi wale? 20. Alafu huyu mwenyekiti wa hapa wa masuala ya mpira lakini hajui lolote. Anauliza kacheza na nani? Fountain Gate wajui wewe? Wajui?
Gusa achia tena.
Wao wenyewe kabla tujacheza nao sasa mtaona. Wale ndo wale watu wetu mtaona. Na yule mchezaji wakampiga pampu akaja akaongea maneno ya matope jana, anatafutwa aonekane. Sema basi, si ulisema kwamba utatonisha kidonda? Sasa hicho kidonda kilichopasuliwa leo cha nani? Wala mfuata Ahmed Ally.
Wanampata.
Ahmed Ally.
Bwana, mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Uliza hata 11.
Tumeshuhudia goli tano hizo. Lakini ndani ya goli tano hizo, goli ambalo walijifunga wao, movement ya kwanza ambayo aliipiga Pacome Zouzoua kugongea Besera, wanasema ilikuwa ni offside. Kila kitu kinachofanywa kwa Young Africans mna kama mnawakata stimu hivi upande wa pili.
Nimekwambiaje hapa mimi? Watakachokifanya wao ndio tutakachokifanya sisi.
Kwani Simba wamefanya vipi? Simba wameshinda lipi goli offside?
Watakachokifanya wao, mimi nakwambia watakachokifanya wao, wao wenyewe wanajua ndicho tutakachokifanya sisi. Gusa tuondoke. Umeona? Offside hiyo imetoka wapi?
Si ile ya Pacome?
Kwani si kuna refari mule? Wao si walisema yule Lawi refari ndo kakubali. Sasa na yule kama kakubali unamuita nani? Mchezaji au nani? Si refari vile vile yule. Nakwambiaje sasa hivi sisi watakachofanya ndicho tutakachofanya. Na watangazia kabisa. Wakisema kwamba tucheze mpira, tusifanye jambo lolote, na sisi tutacheza mpira, hatuwezi.
Ila akisema
Watakachofanya na sisi tutafanya. Kwani wale wanaowafanyia wao si binadamu?
sasa
Hivyo brother, wewe nikikwambia acha maiki twende ukachukue milioni nyumbani, utakaa hapa kwenye jua? Utaacha wewe ukapata milioni nyumbani?
kwa ndicho ambacho wanachokifanya nyinyi kwa sasa hivi. Ndicho ambacho Yanga wanachokifanya.
Wakinunua, nimekwambia wakinunua tutanunua. Wakiroga sisi tutaroga na mashehe tutawaita kutoka Lamu. Umenisikia nilichokwambia? Wakicheza mpira na sisi tutacheza mpira, lakini kimpira hawatuwezi.
Mpira
Hawatuwezi.
badala ya kufunga goli tatu akafunga goli moja, akafunga tena goli moja. Jana kimya, Prince Mpumelelo Dube, upepo umekata.
Ndivyo inavyokuwa. Au angaliagi mipira duniani huko. Salah siku moja katoka bila goli. Sasa kwa hiyo sio mchezaji wa Liverpool yule?
Kwa hiyo
La kuuliza, eti nyie vijana huko. Salah kuna mechi moja alitoka bila kufunga goli. Ina maana sio mchezaji wa Liverpool na hajawahi kufunga.
sasa mmezoea kuimba Dube huyo,
Dube huyo ndio wimbo. Kwani ukisema we nani unaitwa? Deriki huyo, si wimbo tu? Au ndio umefanya nini?
hata anafunga.
Ina maana ndio utakuwa mwandishi mkubwa sana kuliko wote.
Kwa hiyo Dube sio mkubwa sasa.
Mchezaji wetu yule, mchezaji wetu Yanga, kumuimba ni sawa sawa, Umeona hiyo? Tunampa home hapo ile. Hawe hujawahi kusikia kwenye mkinda mtu anaimbwa mwenye ngoma, matokeo yake kanga yako kapewa nini? Kanga ulionunua wewe kwa hela nyingi kapewa Lubega mpiga misondo. Umeona hiyo? Wewe mwenyewe umekaa kimya. Sasa yule Dube sisi wa kwetu. Mcheza kwao utunzwa.
Cheza Yanga na
Mcheza kwao utunzwa. Ukienda kucheza ugenini hakuna mtu yote atakaye kushangilia babu. Kusema kwamba wewe unacheza vizuri hakuna. Ndugu zako ndio watakao kushangilia. Sisi ndugu yetu Dube.